Kile mnataka kusema na mtuhubirie. Tuko hapa kubarikiwa. Tumekuja na ujumbe kutoka Meru mpaka saa 7. Wapigieni makofi wakuje. Haleluya. Haleluya. The whole team, kujeni hapa. Haleluya. Wakiongozwa na big brother.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Wacha wasalimiane vile wamejipanga, sababu mimi sitawapanga.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God again. My name is Michelle Gaki and I'm welcome Isiolo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huko nyuma amen. Majina naitwa Martha Moses, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amelinda maisha yangu, amenihifadhi. Ninayo furaha siku ya leo kuwa mahali hapa. Hapa ni kama nyumbani, si hata kama hapa ni nyumbani, sababu nyinyi ni watu wetu na sisi ni watu wenu, si ni kweli? Hapa ni kwa mamangu na babangu the late, lakini nikiwaona naona niko na ndugu, niko na dada, niko na watoto katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia kuwaona tena na naona mnaendelea vizuri. Naona Mungu amewaweka vizuri, mko na nguvu, mko na furaha. Na nikitumia Kimeru ni kuge ibuthongi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia mtu ako smart, Kiingereza sionangi ikiiweka vizuri, Kimeru ndio nasikianga uzito. Muthongi au uthongi kuma mutu kwikira mwanga, nikitazama vile mko, nashukuru Mungu kwa sababu yenu. Asante sana mama kwa kutuita, ni upendo. Ninawashukuru pia viongozi na kanisa yote, sababu mama angependa na msikie ni sisi tunakuja, mseme hatuendi kuwasikiza. Si hata nyinyi nawashukuru sababu mnakuja, mlikuja ndio tukaweze kusikia neno la Bwana. May God bless you na Mungu atawapeleka mbali. Shikilieni kazi ya Mungu na mikono inayotiwa nguvu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawatia nguvu, Mungu atawapeleka mbali. Chochote kile daddy alikuwa anataka kifanyike, niko hapa kuambia Mungu ni mwaminifu. Mungu ndiye Mungu na ndiye atawawezesha. Hakuna kitu hata moja kitasimama. Vile mlikuwa mmepanga, endeleeni na mipango ingine, shikilieni mama, mshikilieni, mpende kama vile mlikuwa mnapenda daddy, sababu huwezi niambia unapenda huyu na mimi unipendi unless nikiwa na kasoro. Mama yetu alikuwa na kasoro. So mshikilieni, viongozi, mshike kazi ya Mungu, mfanyie kazi ya Mungu na jina la Mungu liinuke in this new life. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kazi iendelee, ndiye jina la Mungu liendelee kupata nguvu katika hili hekalu, ndiye utukufu wa Mungu kaendelee kuonekana in this sanctuary. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you so much.
Praise God, Church. Nimefurahi sana kuwa hapa. Saa ile this is my dad, my mom, wamenimentor, wamenijenga kimoyo, kineno. Na wakati aliniambia nikuje nimpeleke, nilifurahia. And that's why you people are so blessed. You have a beautiful church, a beautiful leader. Daddy ameniambia kila time akisikia kwenda mahali nimfuate. Si ukitini kuna baraka inatoka hapo. So every time akiniambia take me somewhere, I have to obey. Na vile tu pia nyinyi mtatii, you will find your own blessings. Sawa? Otherwise, may God bless you. You have a beautiful church. Kweli nimekubali mahali daddy ametoka. Thank you so much. Oh, Sorry, majina naitwa Boniface Kitonga Thuranira na sina mengi ya kusema. Mbarikiwe sana.
Pastor Kivuva, come and help me. I feel honored this afternoon speaking to you.
Nasikia kuheshimika adhuhuri ya leo kuwanenea.
Let me begin by saying I'm so glad to see you again
Wacha nianze kwa kusema ya kwamba niko na furaha kuwaona tena,
and being very busy in the vineyard of the Lord.
na mkiwa mmeshikamana katika shamba la Bwana.
God has your reward,
Mungu ako na thawabu yenu,
and your labor in the Lord will never be in vain.
na kazi yenu katika Bwana haitakuwa kwa bure.
Thank you for supporting Mom.
Asante kwa kumuunga mkono mama.
Heaven will support you more.
Mbingu itawaunga mkono zaidi.
I have been receiving an update from Mom what you're doing.
Nimekuwa nikipokea taarifa kutoka kwa mama jinsi mnavyoendelea.
You're doing a good work supporting this ministry here.
Nafanya kazi njema kuunga mkono huduma hii hapa,
I want to thank you for what you're doing at Papa's home.
na ninataka kuwashukuru kwa kile ambacho mnafanya baada ya dadi kuondoka.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
To all the leaders in the church,
Wa viongozi wote katika kanisa,
may God bless you for keeping this fire burning.
Mungu awabariki kwa kuendelea kuwasha moto.
The service is still warm.
Ibada bado iko na joto.
Praise and worship, you're reminding me of how our Father mentored you.
Kikundi cha kusifu na kuabudu mnanikumbusha vile papa aliwakuza.
You are perfecting the game.
Mnafanya vyema.
And may God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Let us pray so that we receive the word of God.
Tuombe kisha tupokee neno la Bwana.
Everlasting Father, in the name of Jesus,
Baba wa milele, katika jina la Yesu
I want to thank you because of the gathering of your people.
tunataka kukushukuru kwa kusanyiko hili la watu wako.
Thank you for the grace working in this place.
Asante Bwana kwa neema ambayo inafanya kazi mahali hapa.
Bless you, Lord, for bringing us safely to this place.
Bwana, unaenda kuleta ukuu wako katika mahali hapa,
And Lord, we are here together with my interpreter ready to speak your word.
na tuko hapa tayari pamoja na mkalimani wangu kuweza kunena neno lako.
We decrease that you may increase.
Tunapungua ukaongezeke.
Pray that we may bring your word with clarity
Bwana, wacha tukalete neno katika uwazi.
and with a deeper revelation of understanding.
Bwana, watu wakapokea ufunuo na kuelewa.
That at the end of it all, we will speak like Prophet Ezra,
Hatimaye tutanena na ujasiri
that the Lord has spoken to us and it is well.
kwamba umetunenea na ni vyema nasi.
In the midst of your word, heal the sick.
Bwana, katikati ya neno ponya wagonjwa,
In the midst of your word, encourage somebody.
katika neno imiza mtu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Rikayanda bozekata.
Holy Spirit of God, thank you, Lord, for your presence together with us.
Roho wa Mungu, asante Bwana kwa uwepo wako. Rilabosa kayantere.
Thank you for the ministry of the angels in our midst, Lord.
Asante Bwana kwa kuhudumiwa na malaika katikati.
Blessed be your holy name.
Jina lako takatifu libarikiwe.
Glorified be your holy name.
Bwana, jina lako litukuzwe. Rabakataboziyandarara. Uri mama zukotayanda.
Blessed be your name, O Lord.
Jina lako litukuzwe.
Thank you for your lifted up here.
Asante Bwana, umeinuliwa hapa.
We will never bow before any other God.
Hatutainamia miungu. Ramakayanda.
Glory to your name.
Utukufu kwa jina lako.
Glory to your name.
Utukufu kwa jina lako.
Glorify be your name.
Utukufu kwa jina lako.
Jehovah El Shaddai.
Jehova El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Ebenezer, Jehova Elyon, twainama mbele zako Bwana, jina lako litukuzwe.
Jehovah Nissi. Jehovah Ebenezer. Jehovah El Elyon. We bow before you, Lord. Say, worthy is your name. Precious is your name.
Bwana, jina lako la thamani.
Precious is your name.
Bwana, jina lako la stahili.
Lord, I speak a blessing over this city.
Oh, ninanena neno kwa mji.
The boundaries of the city shall be called peace, and the gate of the city shall be called joy.
Ramakatabuzakatayanda. Bwana wa mabwana, katika hii mji watu watatu, malango ya hii mji itabibiti
The great man in charge of the city.
Ninatangaza ambao wanasimamia mji.
I decree to you that the Lord reigns in this place.
Ninatangaza Bwana atatawala mahali rekayanda lababusa oria buzika.
Rakapasiria kantarabo, libihinde rebekonta rabazaya daraba. Bless your holy name, Lord.
Jina lako takatifu Bwana, jina lako litukuzwe.
Glorify be your name. Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu kuu tunaomba na kuamini.
We pray and believe. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
This afternoon I want to share with you a very simple word
Adhuhuri ya leo ninataka kushiriki nanyi neno ambao ni rahisi,
that is going to carry us through this entire week.
itaweza kukubeba katika juma hili lote.
I want to speak about the power of the covenant.
Ninataka kunena nguvu za agano.
When God loves you,
Wakati Mungu anakupenda,
He doesn't give you a car.
anakuita na anakupatia,
He doesn't give you a car because car is very temporary.
akupatii gari, sababu gari ni la muda tu.
He doesn't give you houses and land
Akupatii shamba na nyumba,
because these are good also.
sababu hii pia ni njema,
But these are very, very temporary.
lakini ni kwa sababu ni za muda.
But when God loves you, He gives you a package that we call a covenant.
Lakini wakati Mungu anakupenda, anakupatia kifurushi ambacho kinaitwa agano,
Why is a covenant powerful?
sababu katika agano kuna nguvu.
Why is the covenant powerful?
Ni kwa nini katika agano kuna nguvu?
It goes beyond you.
Inaenda mbele zako, ni ya kizazi,
It is generational. The covenant that God gives you today, it will go even up to the fourth generation.
ni agano inaenda mpaka kizazi cha nne.
There will not be a break in between anywhere.
Hakutakuwa na makatanisho katikati.
And we see this from a man we call Abraham.
Na tunaona hii kwa mtu ambaye anaitwa Ibrahimu.
God called him and he told him, you are my friend.
Mungu akamwita na akamwambia, wewe ni rafiki yangu.
He tells him, because you're my friend, I give you a covenant.
Anamwambia, ni kwa sababu wewe ni rafiki yangu nakupa agano.
And this is a covenant that I have blessed you.
Na hii ndiyo agano kwamba nimekubariki.
Number two,
Ya pili,
whoever shall bless you, I shall bless him.
yeyote ambaye atakubariki nitambariki.
Number three, whoever curses you, I will curse them.
Nambari ya tatu, yeyote ambao atakulaani nitakulaani.
Number four, through your name, all generations of the earth shall be blessed.
Nambari ya nne, kupitia jina lako vizazi vyote vya dunia vitabarikiwa.
Look at that, powerful.
Angalia hiyo nguvu.
Look at us, people that were called the Gentiles.
Angalia sisi watu ambao tuliitwa watu wa mataifa,
People that were not born in the covenant of the Israelites.
watu ambao hatukuzaliwa katika agano la Israeli.
We are called the sons and daughters of Abraham, and we are into the lineage of Abraham, and we part in the blessing of Abraham.
Sisi ni wana na wana katika Ibrahimu na tunashiriki hizo baraka kupitia Ibrahimu.
And I will take you through a little thing so that you may understand it better.
Na nitakupitishia katika mambo kadhaa ili ukaelewe vyema.
And this is for you to understand so that you know you are not a normal person.
Na hii ni yako wewe uelewe, ukajua kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Everybody that is in this sanctuary,
Kila mtu ambaye hapo katika ukumbi huu
you were birthed by father and mama.
ulizaliwa na baba na mama,
You are products of the grace working in this altar.
uliweza kupokea baraka ambazo zinafanya kazi katika haya madhabahu,
And God had a covenant with our daddy that is asleep today.
na ukaweza kuingia katika agano na baba ambao amelala leo.
Even as our father lays down in rest,
Hata ingawa baba amelazwa chini katika mapumziko,
that grace and that covenant works in us, and it will work in our children, and it will work in the children of our children, and it will work even to other generations. It is not stopping with him. It is not stopping with you. It is not stopping with your children. Whatever he declared here, that word is still alive, and it is not in the air. It is in your spirit. It is connected to your destiny. You must get to where he declared you to go in the name of Jesus.
na hiyo neema ambayo ilikuwa katikati yake, hiyo neema hajaondoka nayo, na hiyo agano na matangazo na kile Chote alinena kitafanya mpaka kizazi cha nne, ni kwa sababu alinena, na licha ya kwamba aliondoka, hajaondoka nayo.
This is the power of the covenant.
Hii ndiyo nguvu ya agano.
It works even whoever declared is not there, it is still effective.
Inafanya kazi hata ingawa aliyotangaza ameondoka, bado inafanya kazi.
And the same, he passed it over to Isaac.
Na ikakuwa kwamba itapitishwa kwa Isaka.
Then I thank God because of the transition that was there.
Alafu hiyo ndiyo msururu ama ndio kubadilishwa ambayo ilikuwa pale.
Isaac had two sons,
Isaka alikuwa na wana wawili,
Esau and Jacob.
Israeli na Yakobo,
And he desired to bless the firstborn who had a relationship with him.
na akatamani kumbariki mzaliwa wa kwanza ambao halipendezwa na yeye.
And I'll put a statement across and you will understand it as you go by.
Nitaweza kukupea neno pale na ujue ni nini ambayo ilikuwa inaandamana na yeye.
Blessing is for the timers.
Baraka ni ya wale ambao wanaangalia wakati, wanategea wakati,
Then they are one who marks waiting for the blessing.
na yule ambaye anakaa pale akiwa anategea baraka.
But a covenant is for them that have walked with him that is giving them a covenant.
Lakini agano ni ya wale ambao wanatembea na yule ambao wanapeana agano,
There must have been a relationship.
au wamekuwa katika mahusiano.
There must have been a journey you have walked together.
Lazima kukuwe na safari umetembea na yeye.
Isaac calls his son Esau.
Isaka anamwita mwanawe Israeli na anamwambia,
And he tells him, I perceive that my days are over.
ninahisi ya kwamba siku zangu zimeyoyoma.
Now take your bow and take your arrow
Sasa chukua mkuki wako na uta wako,
and go and get some game meat and prepare for me.
enda ukawinde mawindoni upate nyama, huje uniandalie.
And this is the statement.
Na hii ndio ambayo aliongea,
And prepare meal for me just like you've been doing.
na uniandalie chakula kama vile umekuwa ukifanya.
That's why I have a problem with the Kamweredo.
Ndio niko na shida na Kamweredo.
You have never been home for the last 5 years.
Haujakuwa nyumbani kwa miaka 5.
You got married miraculously with your own miracles, and you've not been home for the last 10 years.
Uliolewa tu ukiolewa tu na baraka zako, na miaka 10 haujakuwa nyumbani.
Your parents have never seen your children.
Wazazi wako hawajawahi ona watoto wako.
And then all of a sudden you gather yourselves with the ladies of your age.
Na ghafla unakusanya wamama wa rika yako
And you have your nice clothes and everything.
na mnanunua mavazi ya kupendeza na kila kitu,
And then you hire a very big car.
na unalikomboa gari ambalo ni kubwa,
And then you call yourself party on the road.
na unaweza sasa kuingia pale barabarani kuelekea.
You have gathered 150,000.
Umekusanya 150,000.
100,000 is on expenses.
100,000 ni ya matumizi,
And then you're making drama in the village.
na unaleta drama katika kijiji,
Singing and dancing and kneeling down.
kupiga magoti, kuimba na kucheza.
That one I call it a drama.
Hiyo ninaita drama.
And whatever you receive as a blessing, you don't receive a covenant.
Na kila ambacho unapokea kama baraka haupokei kama agano.
But there is a son that has never departed from home.
Lakini kuna mwana ambao hajawahi toka nyumbani,
He hasn't done much for the parents.
hajafanya sana kwa wazazi wake,
He has been there security for the parents.
amekuwa pale akipeana ulinzi kwa wazazi,
His children are fetching water for your parents
amekuwa pale akichota maji
and splitting firewood.
na akiweza.
I declare the generation of that son shall be greater than him in the name of Jesus.
Ninatangaza kwamba huyo mwana kuna kitu kikuu kuliko mwingine katika jina la Yesu.
Umenipata? Blessing is not drama.
Baraka si mchezo wa kuigiza, hapana.
And the truth of the matter is,
Na ukweli wa mambo ni kwamba Biblia
Bible says, when Isaac was declaring these things to
Wakati Isaka alikuwa anatangaza mambo haya kwa Esau,
Rebecca was listening
Rebeka alikuwa anasikiliza.
kwa ukuta ya mzee. And that's why I like saying this.
Ndiyo maana nasema hivi,
You better understand your position.
ni afadhali uweze kuelewa mahali pako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if she had anything to offer, she could have offered to Jacob.
Sababu kama kulikuwa na kitu ambao angepeana, angepeana kwa Yakobo.
Lazima walifanya mchezo hapa ya sarakasi. And he told him, I have overheard the time for the blessing has come. Do 1, 2, 3.
Akamwambia, nimesikia kwa umbali, wakati wa baraka umewadia, fanya 1 2 3.
And you know what happened?
Na unajua kile kilitendeka.
Bible says, and immediately the blessing was released to Jacob.
Na Biblia inasema ya kwamba baraka ambazo zilikuwa zijaachiliwa kwa Yakobo, Esau akatokelezea.
Esau appeared. And he tells Father Isaac,
Akamwambia babake Isaka,
eat so that you may bless me.
kula ili ukanibariki.
Bible says the old man shook.
Biblia inasema ya kwamba mzee akatingizika.
Said, who is it that just came? And he received the blessing.
Akamuuliza, ni nani amekuja tu kabla ufike na akapokea baraka?
And truly he is blessed.
Na kwa hakika amebarikiwa.
Bible says that Esau raised up his cry before the Lord.
Biblia inasema kwamba Esau akalia mbele za Bwana,
And he cried with a revelation.
akalia akiwa na ufunuo,
Just like I desire you to cry tonight with a revelation.
kama vile ninatamani wewe ukalie kwa ufunuo.
And this is what he told his father.
Na hili aliambia baba yake, baba yangu, baba yangu,
My father, my father, I know you and I understand you.
ninajua na vile ninakuelewa,
You are not a man of one blessing.
wewe si mtu wa baraka moja, hata mimi naomba unibariki.
Bless me also. His father tells him,
Babake akamwambia,
truly the blessing is gone.
kwa hakika baraka zimeondoka.
But he told him, you will be ruled by your brother,
Na akamwambia, wewe utatawaliwa na baba na
and you will live by the sword until the day you get tired.
na utaishi kwa upanga mpaka wakati utachoka.
Then you shall break the yoke from over your shoulders.
Ataweka nira katika mabega yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I decree to you tonight, whatever we are, whatever you have, the Lord has never desired you to be the way you are.
Ninatangaza mchana wa leo, chochote ambacho tuko nacho, kile ambacho uko nacho, Bwana hajatamania ukuwe jinsi ulivyo.
Your enemies never expected you to be where you are.
Maadui wako hawakutarajia ufike mahali umefika,
But I thank God because of the sword of the Spirit, which is the word of God that we live with.
lakini ninashukuru Mungu kwa ajili ya upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Bwana ambayo limekuinua.
They have tall relatives.
Wameambia,
They have wealthy parents.
wameweza kuwa na mali,
But we have the sword of the Spirit, which is the word of God.
lakini sisi tuko na upanga wa Roho Mtakatifu.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
They have great fenced cities.
Wameweza kuweka huwa katika mji,
We live like exposed people to every danger.
mnakaa kama watu ambao wako katika hatari,
But thank God we have the sword of the Spirit.
lakini shukuru Mungu kwa upanga wa Roho Mtakatifu.
And the Bible says, and the word of God is sharper than any double-edged sword.
Biblia inasema neno la Bwana ni upanga kuliko ukatao kuwili.
Your covenant is in the word of God.
Agano lako liko katika neno la Bwana.
You are a child of the covenant.
Wewe ni mwana wa agano. Reka ya
And the Lord speaks into the entire world, speaking about what he is declaring to his people. He says, I have given you a covenant.
Roho wa Bwana anaongea na anatangaza kile anatangaza katika watu wake.
In the book of Genesis, no, Numbers 23:23.
Katika
Just quote. Numbers 23:23.
Hesabu 23:23
He says, I have given Israel a covenant.
anasema ya kwamba nimempatia Israeli agano. Reka ya ndalababosa,
That there is no witchcraft
kwamba hakuna uchawi
that shall touch Israel.
ambaye itaweza kugusa na kufanya
And he says, this is my covenant with him.
Anasema hii ni agano la Israeli,
And that is your portion tonight in the name of Jesus.
ni agano ambayo katika jina la Yesu Kristo.
He continues to say in the book of Isaiah, I give Israel a covenant.
Anasema katika kitabu cha Isaya, nitapatia Israeli agano
And Anatengeza silaha.
Niliumba ambaye anatengeneza silaha.
That man, I created him.
Huyo ambao nilimuumba,
And that is why I give Israel a covenant.
na ndio maana anapea Israeli agano, na hii ndio agano.
And this is the covenant. No weapon formed against him shall prosper.
Kuna silaha ambayo imeundwa kinyume nawe itakaofanikiwa,
And every tongue that accuses him falsely,
na kila wakati watakunena kwa uongo, nitakemea, nitamkemea.
I will rebuke. I will rebuke. We must live by the sword.
Lazima tuishi kwa upanga.
The covenant of God that is decreed here, it is until you know it, you believe it, and you run with it.
Agano la Bwana ambalo limetangazwa ni mpaka uweze kuijua, uamini na ukimbie nayo.
The same covenant he gives Israel.
Agano hiyo tu ambayo alipea Israeli,
He says that they will attack you, but I will scatter them in seven ways.
anasema wakati watakushambulia nitawatawanisha kwa njia saba.
You cannot stop them from attacking you.
Hauwezi ukakomesha kuwashambulia.
Let them plan and let them sit down and strategize.
Wakati watajipanga na wakuwe na mipango,
The Lord says in his covenant,
anasema katika agano lake
they will gather, but I will not be in their midst.
watakusanyika na sitakuwa katikati yao.
For surely I will send my messenger to scatter them.
Kwa hakika nitatuma mjumbe awatawanishe.
And this is your inheritance in the name of Jesus.
Sikiza katika jina la Yesu.
So we find it that all of them, they have been told their things and they leave, and everyone goes to their way.
Kwa hivyo kuna mambo ambao waliambiwa na kila mtu anaenda njia zake.
And Jacob goes to a journey that we understand too well.
Na Yakobo anaanza safari ambayo tunaijua,
And he goes to live with his uncle Laban.
na anaenda kuishi na mjomba wake Labani.
You understand the story too well.
Naelewa hiyo habari vizuri.
But I want to show you how the covenant worked with him.
Ninataka niwaoneshe jinsi agano ilifanya kazi na yeye.
After paying the wages for his two wives for 14 years,
Baada ya kufanyia kazi kwa ajili ya wote wawili kwa miaka 14,
and the Bible says he worked for 14 years as if it was 14 days.
na Biblia ikasema ya kwamba akafanya kazi kwa miaka 14, ikawa ni ikakaa kama siku 14
Simply without any pain.
bila kuwa na uchungu wowote.
When you have a covenant over your life,
Wakati uko na agano katika maisha yako,
you don't strain like the world do. The covenant does it for you.
hautang'ang'ana kwa wale ambao amepeana agano kwako.
Bible says, in a covenant, a covenant was upon Isaac.
Biblia inasema katika agano ilikuwa tu na Isaka,
And this is the grace that was upon that covenant.
na kuna zile baraka zilikuwa katikati ya hiyo agano.
One day he decides to go to a place called Gerar.
Wakati mmoja anaenda mahali kunaitwa Gerar,
And he looked at the place.
na akaangalia mahali pale na anajiambia,
And he tells himself, I can do some farming here.
ninaweza fanya ukulima hapa kidogo.
And when he was doing it, the people of the land were laughing at him.
Na wakati alikuwa anafanya, watu ambao ni wa nchi ile walikuwa wanamchekelea,
They were telling him, these things have never happened here.
walikuwa wanamwambia mambo haya hayajawahi tukia hapa.
And the Bible tells me, in that year, he harvested 100-fold.
Biblia inaniambia katika hiyo nchi alivuna mara 100.
When you have the covenant of God,
Ukiwa na agano la Mungu
you don't go chasing people.
hautaenda ukikimbizana na watu,
You don't go running for opportunities as if your time in minutes.
hauendi ukiangalia ni kama wakati wako unasaidia wakati wowote.
Opportunities will look for you. Great men will knock at your door. That is how the covenant works.
Fursa sitakutafuta, na hivyo ndivyo agano huwa linafanya kazi.
The Bible says he goes to the land again.
Biblia inasema anaenda katika hiyo nchi tena
And he locates the wells that his father Abraham had dug.
na anaangalia visima mahali zilikuwa za baba yake Ibrahimu.
You know the story.
Unajua hiyo hadithi.
He redug the first one.
Anachimba ya kwanza,
The people of the land contended with him.
watu wa hiyo nchi wakang'ang'ana na yeye,
And he said, this is Sitna, hii ni fitina hii.
akamwambia hii ni fitina hii, akawaachia,
And he left it to them. Went to another one.
akaenda kwa kingine akachimba, na wakakuja tena
He redug it. And they came again.
Dug another one.
Na akachimba kingine kisima,
And they looked at him from afar.
na wakamwangalia kwa umbali,
And they began discussing among themselves.
na wakaanza kujadiliana katikati yao.
He released the first one.
Aliachilia ya kwanza, ameachilia ya pili.
He released the second one. Following this man is like following God.
Mtu huyu ni kama ni mfuasi wa Mungu,
And they never followed him again.
na wakumfuata tena,
And they called the well Rehoboth.
na akaita kisima kile Riverpool.
Tonight, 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 may you get to your Rehoboth in Jesus' name.
Jioni, mchana wa leo, mchana wa leo, ingia katika Rehobothi yako katika jina la Yesu.
You will never see them again contending with you.
Au tawaona tena waking'ang'ana na wewe tena.
For the Lord of the covenant is following up with you.
Bwana Bwana wa agano anafuatilia,
Here to ensure every prophetic word declared by Daddy, it comes to pass in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
atahakikisha kwamba kila moja pesa katika jina la Yesu.
Give Jesus some mighty hand clap.
Haleluya, katika jina la Yesu Kristo.
Celebrate Jesus in the house.
Mwenzi Bwana katika nyumba, ukamwenzi Bwana katika nyumba.
Celebrate Jesus in the house. And the Lord tells me,
Na Bwana ananiambia
Jacob became so prosperous
Yakobo akaweza kufanikiwa
until the relatives of Laban had to open up his eyes.
mpaka wale watu wa nyumbani wa Labani wakawa lazima wafungue macho, na wakamwambia,
And they told him, "Are you blind?
wewe je, kwani wewe ni kipofu?
Haven't you seen your slave has become more wealthy than you?"
Je, haujaona mjakazi wako amefanikiwa kukuliko? Rekatapozakataia.
May you become wealthy more than your oppressors in the name of Jesus.
Ukafanikiwe zaidi wanaokufinyilia katika jina la Yesu. Haleluya.
Can you imagine employing a shamba boy or a house girl, and in your house they become so wealthy until you are their master in terms of the name only, but in terms of property, nothing.
Lakini
That is what we call wealth transfer. And that grace is coming to pass in the name of Jesus.
unajua Amen. Unafikiria kuajiri mjakazi na anafanikiwa kukuliko, unakuwa tu wewe ni bwana wake ama wewe ni mwajiri kwa jina, lakini sasa yeye anabarikiwa kukuliko.
And he decides to run away. You know the story.
Na akaamua kutoroka, najua hadithi.
And the Laban discovers,
Na Labani anatambua
he just discovers Jacob is not around after 7 days.
kwamba Yakobo hayuko baada ya siku 7.
Utatoroka na haitajulikana kwao.
Amen. Hallelujah.
You will escape and it will never be revealed to them until you are in your safe haven.
Utatoroka na watajua mpaka ufike mahali pa usalama.
Umewahi kufichwa kwenye mabawa ya Bwana na uko karibu na watu, lakini ukikutana na watu unaishi huku bado. Are you still around?
Bado uko tu area.
The Lord has hidden you in His grace and in His covenant. When the Lord is working on you, He must hide you from their presence so that they may not steal the formula of the covenant.
Bwana anakuficha katika ukuu wake, wasije wakajua siri ya agano.
Laban was not a simple man.
Labani hakuwa mtu rahisi.
He had a battalion of soldiers
Alikuwa na makundi makubwa wa maaskari
and the horses and the riders of them.
na mafarasi na wapanda farasi.
Bible says he ran chasing after Jacob.
Biblia inasema kwamba akakimbia akikimbizana na Yakobo,
And when it was nearing evening,
na wakati imekaribia jioni akamuona,
he saw him. But he decided to go ahead of him
akaamua aende mbele yake ili akaweze kumuogopa, kwamba akaweze kumshambulia.
so that in the morning he would be able to attack him. But there is a great transformation that was happening that night.
Lakini kuna mbadilisho mkuu ulikuwa unafanyika jioni ile.
That is the night when Jacob was wrestling with the angel.
Hiyo ndiyo jioni ambao Yakobo alikuwa anang'ang'ana na malaika.
And that night, the angel
Na jioni hiyo
Bible tells me that same night, God appeared to Laban
Biblia inaniambia usiku huo huo Mungu akamtokelezea Labani
with the soldiers,
kiwa na maaskari,
with the horses and the riders thereof.
kiwa na farasi na wapanda farasi, na akamwambia, nisikize, kesho unapokutana na Yakobo
And he tells him, listen, tomorrow, as you meet Jacob, don't tell him anything good or anything bad.
usimwambie chochote kizuri, usimwambie chochote kibaya.
There are people who know how to talk when you're blessed.
Rekatababorianda. Kuna watu wanajua kuongea wakati umebarikiwa.
God disconnected them from you during the process.
Mungu amekukatanisha na wao katika ile harakati.
Let them not be part of you at the end of the end product.
Wacha wajue wewe si sehemu yao na ikuwe shida ikwamie pale.
If you are not a part of the process,
Kama hauwezi kupokea zile baraka,
don't be part of the end product.
usikuwe sehemu ya hiyo shida.
There are people who like coming with their drama.
Kuna watu wanapenda kuja na mchezo wa kuigiza.
When you have become famous and powerful,
Wakati umeinuliwa na umekuwa mwenye nguvu.
oh, I'm so happy for you.
Oh, niko na furaha kwa ajili yako.
I celebrate you.
Oh, ninakusherehekea.
Na moyoni mwako una sumu baridi kama ya mamba. I was praying with you.
Nilikuwa naomba na wewe.
I was your silent prayer partner.
Nilikuwa mwombezi.
I was your intercessor.
Nilikuwa nina mwombezi wako.
I have carried this burden.
Nimebeba mzigo huu na wewe.
If you are not a part of the process, don't be part of the celebration.
Kama hauko wakati wa hiyo harakati, wakati wa mafanisi usikuwe pale.
Lakini ile upumbavu wa Kristiano wako nao. Kwanza nyinyi wa Pentekote, ukibarikiwa baraka inakuja inakupumbaza, unakuwa pumbavu zaidi. Oh, kuja nikuambie formula. Coca-Cola wamewahi kutoa formula yao.
Hawajawahi.
It is a top secret.
Hiyo ni siri yao ya juu.
Na waliiba kwa Pepsi. Fuata historia mzuri. Na mpaka wa leo every manufacturer of a product ana siri yake.
Kila mtu ambaye anatengeneza bidhaa ako na siri yake.
Na wewe mpumbavu, alafu mdomo ni mingi, mjuaji. Oh, kama nilikuwa nikipanda mlimani, nilikuwa nikifunga siku tatu, nilikuwa naenda kwa madhe ananiwekelea mkono na ananimwagia mafuta. Siri iko kwa ile mafuta yake. Ingine akuwekee kwa kachupa kadogo, huo unabeba kwa bag mpaka mmeanza kuwa wachawi wa kubeba mafuta kama ilisi. Then in the morning they meet with Laban.
Kati asubuhi walikutana na Labani.
Laban tells him,
Labani anamwambia,
it was within my power
ilikuwa katika nguvu zangu kuweza kukuharibu.
to destroy you. And I believe he also told him, you can see my battalion.
Na ninaamini ya kwamba alimwambia unaweza ona jeshi langu, lakini Mungu wako ambao simjui, Mungu wako ambao simwamini, Mungu wako ambao simwabudu amenitokelezea nje
But your God, whom I don't know, your God, whom I don't believe, your God, whom I don't worship, appeared to me last night. And he told me not to tell you anything good or bad.
na akaniambia nisikwambie chochote kizuri ama kibaya.
He discovered Jacob as a man of a covenant.
Katika ni kwa sababu Yakobo alikuwa mtu wa agano, na anamwambia mwanangu, wacha tufanye agano na wewe
And he tells him, my son, let us make a covenant that I will not destroy you and you will not destroy me.
kwamba hautaniharibu na mimi sitakuharibu.
When they come to you, let them come and make a covenant and not be part of the celebration.
Wakati wanakuja kwako, wakuja na mfanye agano pamoja na wao. Haleluya.
They have been meeting and strategizing on how to destroy you.
Wamekuwa wakikutana na kupanga maangamizi jinsi watakuangamiza.
Alafu mmoja anajifanya hapo ndiye alikuwa CID wangu kwenda kusikiza na kukuletea kwenda huko.
Anajifanya mmoja wa kwamba alikuwa mpelelezi Mwambie aende zake.
Kwa sababu silaha walizozipanga zimeanza kuwalipukia.
Amen.
Ndio sasa wanaanza kukiri.
Hallelujah.
Wakati wameanza kufilisika, ndio sasa mmoja anaanza kutoa siri. Kampu mplembere kwani ndo wa ukua. Bwana Yesu asifiwe.
Acha tuseme.
Wacha nikiri kabla sijakufa.
Anapewa
Hapana.
kani nene ndana kwa
Hapana.
hapana.
Na anakuja anajifanya na yeye alikuwa strategist mkali sana.
Na yeye ndiye alikuwa kiongozi wa kupanga.
Let us proceed.
Wacha waendelee.
And Laban returns in peace and Jacob proceeds with his journey.
Na Labani akarudi kwa amani na Yakobo akaendelea na safari yake.
I love this.
Napenda.
Bible says, and immediately Jacob began to plan on how he is going to meet his brother.
Biblia inasema na hapo hapo Yakobo akaanza kupanga jinsi atakutana na ndugu yake,
And he knows he stole from him.
na anajua kwamba alimuibia,
And he divided his flock into pieces.
na akaigawa katika vipande vipande, mia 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 mia,
Hundreds, hundreds, hundreds. And the flock went ahead with him with the herds.
na mifugo ikatangulia na wafanyikazi.
And in Genesis chapter 33,
Na katika kitabu cha
in Genesis 33,
Mwanzo 32 kuanzia mstari wa ubeti wa pili 8 omba
beginning verse 8. 8, 8. Esau said,
Sawa, nasema
what do you mean by all this company which I met?
unamaanisha nini na kikundi hiki ambacho tumekutana nacho?
And they said, these are that I might find favor in the sight of my Lord.
Na akasema
Genesis 33, verse 8. Yeah.
Mwanzo 33 mstari wa 8, akasema kundi hili lote nililikutana maana yake ni nini? Akasema nimepatia kibali machoni pa Bwana wangu.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
That is Jacob speaking to Esau.
Huyu ni Yakobo anaongea na Esau.
And Esau meets all these flocks.
Na Esau anakutana na kundi hili lote.
Yote ni ya nini? What is all this?
Hii ni ya nini? Inamaanisha nini?
And he speaks words that I want you to capture.
Na akanena maneno, anataka uyakuwe maneno yale.
He says, it is to find favor in your eyes,
Anasema ni kwa sababu nimepata kibali machoni pako
my Lord.
Bwana wangu.
When they were departing,
Wakati ambao walikuwa wanaacha,
he was running away from a very filthy man,
alikuwa anatoroka katika ukali wake.
the man of the jungle,
Ni mtu ambaye ni wa msituni,
the man who owned only arrow and a bow, nothing else.
ambaye mtu alikuwa tu na uta na mshale peke yake, hakuwa na kingine.
But to look at this man that he meets when he's coming up.
Lakini sasa angalia wakati wanakutana, wakati anarejea,
He divides the flock to kind of bribe him.
angalia, inaonekana ni kama alikuwa kipofu.
To bribe him.
Kumpa kulungula
So that they can be able, it is an appeasing lesson.
ionekane ni kama kitu ambacho cha kumpendeza.
Look at verse 9.
Angalia katika ubeti wa 9.
And he said, but Esau said, Makarabaseke, I already have plenty, my brother.
Na akasema, Esau akasema, rekayantabosa, ninayo tele ndugu yangu,
Keep what you have for yourself.
ulio nayo yawe yako.
What they left you and where they left you.
Mahali walikuacha na kile walikuacha nacho.
On their return journey,
Wakati wa kurejea
they will meet a different person. Celebrate the
Tumikia Mungu.
Why? When Esau was coming to meet his brother,
Wakati Esau alikuwa anarejea kukutana na ndugu yake,
in the process of time,
katika harakati ya muda
the man had already been promoted. He was a prince and a priest at the same time.
ule alikuwa ameinuliwa akakuwa mfalme kwa wakati mmoja.
When he was coming to meet him,
Wakati alikuja kukutana na yeye,
he had 40 riders and 40 horses escorting him.
alikuwa na farasi 40 na wapanda farasi wakimsindikisha.
Esau now,
Esau
Esau now, a man who was left to live with a sword,
sasa, mtu ambaye aliachwa au aishi kwa upanga,
and they used the sword properly.
na akatumia upanga kikamilifu.
And the Lord blessed him even to become a prince and to become a lord and a priest at the same time.
Na Bwana akambariki akakuwa mfalme, na wakati mmoja huo akakuwa mwana wa mfalme.
And I will put it to you properly so that you understand.
Na ninataka nikakuelezee kinagaubaga ili ukaweze kuelewa.
Verse number 10.
Mstari wa 10.
No, please, said Jacob.
Yakobo akasema, sivyo,
If I have found favor in your eyes,
kama nimekubalika machoni pako,
accept this gift from me.
tafadhali pokea zawadi yangu
For to see your face
mkononi mwangu.
is like seeing the face of God.
Iwapo nimeona uso wako ni kama kuona uso wa Mungu.
Unasoma vizuri wewe mteule. Child of God, are you listening to me? Have you read your Bible properly?
Mwana wa Mungu, wasoma Biblia yako vizuri, wanisikiza vyema.
And he told him, you have to receive a gift.
Na akamwambia, lazima upokee zawadi zangu ili kwa kukuona wewe ni kama nimeuona uso wa Mungu.
For to see you is like seeing the face of God. May that be your covenant tonight in the name of Jesus.
Na hiyo ikakuwe agano lako mchana wa leo katika jina la Yesu.
Verse number 11
Mstari wa 11
says, please accept
anasema, pokea tafadhali
the present that was brought to you,
baraka wangu ulioletewa,
for God has been gracious to me,
kwamba sababu Mungu amenineemesha
and I have all this,
na kwamba sababu ninavyo hivi vyote.
and I don't need anything. But he insisted, and Esau accepted it.
Akamshurutisha naye akaweza kumusihi sana Esau aweze kuzipokea.
If you read the Amplified Bible, actually puts it even better.
Ukisoma katika mtindo mwingine wa Biblia inaiweka vyema.
It doesn't call it a present or a gift.
Asemi ni zawadi ama ni kitu ambacho anampea kama zawadi.
It says, if I have found favor in your eyes,
Inasema kama nimepata kibali machoni pako,
receive this tithe from me.
pokea fungu hii kutoka kwangu.
That is proving you God had already made him a priest.
Hiyo ni kukwambia kwamba Mungu alikuwa amemfanya kuwa kuhani.
So my brothers and my sisters, I have labored in this altar to show you all that
Ndugu zangu, dada zangu, nimeweza kufanya kazi katika hii madhabahu kuonyesha hii yote.
Jacob and Esau met lastly as two great men.
Yakobo na Esau walikutana hatimaye wakiwa watu wawili wakuu.
Why?
Kwa nini?
Being product of a great covenant that God had put in between Abraham and him.
Ni kwa sababu walikuwa mazao ya agano ambao Ibrahimu aliweka katikati yake na yeye.
And I'll tell you one statement and you'll be shocked.
Na nitakwambia jambo moja na utastuka.
And you might say that I'm not born again, but hiyo ni shida yako.
Na huenda ikawa utasema ya kwamba sijaokoka, ni shida yangu.
When you have a covenant,
Wakati uko na agano,
even when you run away from God
hata wakati unatoroka machoni pa Mungu
and you go into sin,
na uende uingie kwa dhambi,
that covenant will never depart. It will still work for you.
hiyo agano haitatoweka kwako, bado itafanya kazi kwako.
Now you can say that I've given you a license to go and sin because you have a covenant. Hiyo ni shida yako.
Pengine huenda ikawa utasema nimekupatia kibali uende ufanye kazi, hiyo ni shida yako.
And I will give you this proof.
Na nitakuthibitishia kwa hilo.
When Jacob was blessing his sons,
Wakati Yakobo alikuwa anabariki wana wake ama watoto wake,
he cursed Reuben
alimlaani Rubeni
for reasons that you know.
kwa sababu ambazo unazijua.
The Bible says, God brought Moses.
Mungu akamleta Musa.
And when Moses was leading the children of Israel,
Na wakati Musa alikuwa anatoka na wana wa Israeli,
he requested for the census of the entire tribes of Israel.
akaweza kuuliza makabila yote ya Israeli wahesabiwe.
And when the results were brought to him,
Na wakati matokeo yaliletwa kwake,
he was shocked by the numbers from the tribe of Reuben.
alishangaa kwa idadi ya Rubeni.
Reuben was the firstborn of the Mzee,
Rubeni alikuwa mzaliwa wa kwanza wa mzee,
a great son with vigor and all that.
alikuwa mwana mkuu.
But when the numbers were brought, it was the smallest tribe,
Wakati hesabu lililetwa, ilikuwa ni
very poor.
ambao
They are almost finishing.
walikuwa ni kama wanamalizika,
But Moses prays a prayer.
lakini Musa akaomba ombi na anasema,
And he says, God of Abraham, you made a covenant with our father Abraham.
Mungu wa Ibrahimu, ulikuwa na agano na baba yetu Ibrahimu,
Let Reuben don't be destroyed.
wacha Rubeni asiingie katika maangamizi.
And he declares to Reuben, Reuben, may you live, may you increase, even if your father has cursed you.
Na akatangaza kwa Rubeni, Rubeni, ukaishi ukaongezeke, hata kama baba yako alikulaani.
The Father of the covenant can bring you a priest, and your life will be changed from the curse that is ancestry.
Nguvu za agano zinaweza kuleta mabadiliko kutoka kwa laana na upate baraka.
And I thank God because of this covenant.
Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya agano hili.
When we come to the New Testament,
Tunapoingia katika agano jipya,
God has given Jesus as a guarantee to this covenant.
Mungu ametupatia Yesu kama kithibitisho katika agano hili,
For there is no any other name except the name of Jesus,
sababu hakuna jina lingine tulipewa isipokuwa jina la Yesu,
which all men should call upon and be saved.
ambao tukilitia jina la Yesu tunaokolewa.
For he is the Lord of lords and God of gods.
Ni kwa sababu yeye ni Mungu wa miungu.
If the Lord is able to save us
Kama Bwana ako na uwezo wa kutukomboa
and pay the price of our salvation,
na kuweza kulipa gharama ya wokovu,
then he has sealed his covenant with the blood of his Son, Jesus Christ.
ameweza kuweka agano na damu la Yesu kwa ajili yetu.
Don't you dare doubt that you are a child of a covenant.
Usiishi ya kama kwamba wewe si mtoto wa agano.
Walk with your head held high.
Tembea ukiwa umeinua mikono yako juu.
For the covenant of God is sealed in the blood of Jesus will contend for you.
Ni kwa sababu agano ambayo Yesu aliweka na Mungu itakutetea katika jina la Yesu kuu.
Give Jesus a mighty hand clap. Give Jesus a mighty hand clap.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
You can do better than that.
Unaweza fanya zaidi ya hiyo.
Somebody celebrate the Lord.
Hebu kamuenzi Bwana.
Somebody celebrate the covenant.
Kampigie Bwana kelele ya shangwe.
I want you to stand up on your feet.
Naweza simama katika miguu yenu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I bless your name.
Nabariki jina lako Bwana, jina lako likatukuzwe.
Glorify your name. I want you to give some people, some five people, high five.
Ninataka upatie watu watano tano za juu.
Tell them you are blessed daughter and the servant of a covenant.
Mwambie Bwana, wewe umebarikiwa.
Make sure you move. Make sure you move.
Haleluya. Haleluya, uweze soma.
If you are a son or a daughter of a covenant.
Mwambie wewe ni mwana, ni binti ya agano. Rabakatebos rekayanda bakozakata rilabozeketa shakayanda bosenderebosi
Afternoon,
Bwana wa wokovu wetu na kimbilio letu na kuabudu,
you have given us a covenant,
umetupatia agano
and you have sealed it in the blood of your Son, Jesus Christ.
na Bwana uliweka katika mwanao Yesu Kristo.
I bless your sons and your daughters, O God,
Ninabariki wana na binti katika nyumba
reminding you, O God, the God of our Father, the God of our Father,
Bwana, nikikukumbusha Bwana wa baba yao, Mungu wa baba yao,
the God of our Father.
Kosaya, Mungu wa baba yao, oh Bwana wa
You gave our Father a covenant, and we are sons and daughters of this covenant.
wana katika hii
I declare tonight in the name of Jesus, under my voice there is no failure.
ninatangaza kuwa katika jina oh Bwana, kutakuwa na shindwa rakatabakosaya
Under my voice, no one shall die immature.
hakuna yeyote
Under my voice, nobody shall be defeated.
oh chini yangu, hakuna yeyote atashindwa.
Under my voice, there is no barrenness.
Oh, chini ya sauti hakutakuwa na
Under my voice, let them make it, let them make it, let them make it.
oh, chini ya mfalme wangu. Oh Bwana, utabarikiwa, utabarikiwa.
My Father, my Father,
Babangu, babangu,
open your eyes.
fungueni macho yenu muniangalie.
Look at me. When Elisha saw that Elijah had already gone,
Wakati Elisha aliona Elija anaondoka,
he saw that he has no father again.
aliona kwamba hatakuwa baba yake tena.
He lifted his eyes
Aliinua macho yake
and he saw the chariots from heaven carrying his father.
na akaona magari ya farasi yakibeba baba yake.
He said, "My father, my father."
Baba, babangu, babangu.
He was crying to Elijah.
Alikuwa anamulilia Elija.
The Bible says
Biblia inasema
Elijah dropped his mantle.
Elija akaweza kuangusha vazi lake,
He held it
alishika
by faith.
kwa imani, kwa imani
By faith, as your elder brother,
kama ndugu yenu mkubwa, ninatangaza
I declare we are receiving a double portion of what our father had.
tunapokea upako maradufu kile papa alikuwa nacho.
Somebody celebrate.
Mtu piga makofi usherekee.
And immediately he crossed the river, having struck the river with a garment.
Na papo hapo akavuka mto akiwa ameupiga nafasi ambayo alipokea kutoka kwa Elija.
The sons of the prophet that were looking over him from the other side,
Wana wa manabii ambao walikuwa wanamtafuta upande ule mwingine
they said,
wakasema,
"Truly, truly,
kwa hakika, kwa hakika
the spirit of Elijah is upon him."
roho ya Elija iko juu yake.
I declare tonight in the name of Jesus,
Natangaza jioni ya leo katika jina la Yesu,
those false prophets
wale manabii wa uongo
and the fake friends
na marafiki bandia
that are waiting to see new life fall down,
ambao wanangojea kuona kanisa la New Life likianguka,
let them see you. Let them see you.
wacha wawaone, wacha wawatizame,
Let them look at you and say, "Truly, truly, the spirit of our Father is upon us."
waseme hakika, hakika roho ya baba yao iko juu yetu. Elaposekayanda sakayanda
Receive the spirit of daddy.
pokea roho yako
Go and make it in Jesus' name.
fanya katika jina la Yesu.
This grace will not work spiritually alone.
Hii roho
Will not work spiritually alone.
haitafanya kiroho peke yake.
Wherever you go, possess.
Pote mtakapoenda mkamiliki chochote
Whatever you touch,
Askofu.
Let's celebrate Mama.
Tukamuenzi mama. Amen.
Appreciate my son. Amen. I'm very much humbled. Amemtumia kwa njia ya ajabu, sitarudia, kila mtu amechukulia sehemu yake. Thank God for the message. It has come in a very deep way with a lot of uzito ndani yangu, na nafikiri kwako imekuja hivyo hivyo, na Mungu atatusongeza mbele. And by the grace of God we are going far. Amen, amen. Kaweza kusimama niwapatie baraka za wiki. Can stand up. And to surrender this for the Almighty God as you receive blessings. Father, I thank you. I release everybody as an individual with the blessings of the week, my Father, my God. Let them find favor out there, in the working place, in the business. Let them find you. Let God see you ahead of them. See them ahead throughout the week. Let them see you. My God, bless whatever they touch with your hands. I thank you, I honor you, Lord. Bless them, my Father, bless them in the city and the village. In Jesus' name I pray. I now say, Shalom, nothing missing and nothing broken in my life. Shalom, nothing missing, nothing broken in my family. Shalom, nothing missing, nothing broken in our church. Shalom, nothing missing and nothing broken in my destiny. Shout hallelujah! Hallelujah! Thank you for your victory. Hallelujah! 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 Find favor over the week. Let us meet on Wednesday. You want to see me on Wednesday from 10 to 6:30. God bless